Wilaya ya Makete ni moja kati ya wilaya nne zinazounda mkoa wa Njombe, na katika msimu huu wa sikukuu wapo wana Makete wenye utaratibu wa kurudi nyumbani na kusherehekea sikukuu wakiwa na ndugu jamaa na marafiki.
Mimi ni utamaduni wangu, kila mwisho wa mwaka huwa nawaleta watoto wetu kwetu, na wakifika huku wanajifunza asili yao, wanakujua kwao na wanajua tamaduni gani ambazo wanatakiwa kuziishi.
Usemi wa mgeni njoo mwenyeji apone unadhihirishwa na mjumuiko wa wanakijiji cha Iniho wanaoishi nje ya Makete, ambao katika msimu huu wa sikukuu wamejumuika na wenzao katika kusaidia jamii ya ndugu zao.
Na kwa hapa sasa hivi tuko zahanati ya Iniho ambapo tuna uwakilishi wa vijiji cha Kidope, kijiji cha Unyangogo ambako kuna zahanati pamoja na zahanati ya Iniho. Tumeleta vifaa kidogo tu kwa ajili ya usafi kama alama yetu na sisi kwamba tumerudi kusalimia, lakini pia tufanye jambo kwenye zahanati zetu, kwa sababu tunaamini zahanati, wazazi wetu wanatibiwa hapa, jamii zetu tunatibiwa hapa.
Kwa sababu nyumbani ndo kila kitu, nyumbani ndo mahala ambapo kila kitu kinaweza kikafanyika.
Chakula cha pamoja kimeandaliwa, michezo mbalimbali imewashirikisha ndugu na marafiki walioachana kwa vipindi tofauti katika mwaka. Wapo waliofurahi kwa kushindana kunywa soda na wengine wakikutanishwa katika mchezo wa soka.
Wanakuja na vibe kama hivyo unavyokuta, wametuletea mashindano mbalimbali. Kwenye mashindano ya kunywa soda, kutakuwa na bonanza hapo, mpira wa miguu kati ya wasichana.
Tukikutana nao tunakuwa tumerudisha ule urafiki wa zamani, mambo ya kawaida nini, utani nini, wengi marafiki zetu.
Baadhi ya wanamakete waliozaliwa na kukulia katika maeneo ya mijini wanakiri kuwa yapo mengi wanaojifunza hasa wanaporudi katika maeneo yao ya asili.
Jana tulikuwa na baba tunaenda kutembelea kule Usililo ambako ndio asili ya bibi yetu. Alafu pia vyakula vinavyopatikana huku, matunda, ndio vitu ambavyo huwaga tunafurahia sana tukija huku.
Nikiwa mbali na nyumbani na misi matunda, na misi marafiki, na misi familia pia.
Wengine wanasema ipo hatari kwa jamii isiyotambua asili yake kuwa na uwezekano wa kupoteza utambulisho wake pamoja na kusahau maadili na miongozo inayojali utu na mshikamano.
Usipokuwa makini na asili yako ni rahisi sana kupoteza mwelekeo. Kwa hiyo watoto wanavyokuja nyumbani wanajifunza tamaduni zao, wanajifunza kabila lao na maisha yao yapoje. Hizi asili ndio zinazolinda maadili ya watoto wetu. Lakini huko kwingine watoto wanalelewa na dunia, kitu ambacho kina changamoto sana hasa kwa kizazi hiki ambacho tuko nacho.
Kwa jamii ambazo haziwezi kujumuika na wenzake zinakuwa na hali ngumu sana, endapo kuna matatizo yoyote yakitokea itakuwa ni vigumu kusaidiana. Maana kwa maisha ya sasa tumekuwa jamii zinazosaidiana. Kwa hiyo ikitokea unarudi nyumbani kuonyesha hata kusalimia, kushiriki nao shughuli mbalimbali, michezo, kama kuna changamoto zozote msijuliana hali na inapendeza zaidi kuliko kuishi maeneo ya ugenini tu pasipo kurudi kukumbuka nyumbani.
Burudani mbalimbali zinaendelea zikijumuisha wenyeji wa eneo hili pamoja na wenyeji ambao kwa sasa hivi wanaishi katika maeneo mengine hapa nchini. Emmanuel Kalemba, Azam News, Njombe.